Siku ya leo kwetu ilikuwa ni ya furaha sana, kwa sababu mwaka 2020 tulikuja kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kwa nafasi zote tatu ya mwenye Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani. Yapo mambo tuliahidi, ikiwa shule, miundombinu ya barabara, maji na changamoto zingine. Sasa leo nini tumekuja kufanya? Siku ya leo tumekuja kuwapa taarifa ya nini tulichokifanya kama serikali ya CCM kuanzia 2020 hadi 23. Kuna asilimia takribani 50 hadi 60 tumetatua kero za huku juu. Kulikuwa hakuna shule ya msingi, sasa shule hii tumeipata. Kulikuwa hakuna maeneo ya kujenga shule hiyo ya msingi, tumefidia. Kulikuwa hakuna mradi wa maji kutokana na hali ya jiografia ya eneo hili, lakini sasa tumepata mradi mkubwa ambao unakwenda kuhudumia hii Bangulo yote na kata zingine za jirani, na hizi zote juhudi zinafanyika kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, na huu mradi anausimamia sana, hasa wa maji. Na basi tu kwa sababu siku ya leo hakupata wasaa wa kuja, lakini jambo la maendeleo analifahamu kwa ngazi ya huku. Kwa hiyo wananchi wa mtaa huu wa Bangulo, hasa eneo la hali ya hewa, wenyewe wategemee mazuri yanakuja kutekelezeka kwenye bajeti ya 23 kwenda 24. Tuna bajeti hii tumetenga milioni 100 kuongezea madarasa ya shule ya msingi. Tumetenga milioni 500 kujenga kituo cha afya. Lakini tunaendelea sasa hivi kwa kushirikiana na ofisi yetu ya kata kuona jinsi gani tunaweza kuleta huduma ya serikali ya mtaa na ofisi ya kata kwa wananchi wa huku juu kutokana na changamoto wanaoipata. Kwa hiyo na imani kubwa kwa umoja huu uliouona siku ya leo kwa kushirikiana na wananchi na chama na ofisi ya mbunge, tunakuja kuibadilisha Pugu Station.
Kwa jina naitwa Yasin Ibrahim Shaw, ni mwenyekiti wa CCM wa kata ya Pugu Station. Nimefarijika kwenye kikao hiki cha leo cha Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa mtaa kuelezea yale ambayo tumeyafanya, lakini yale ambayo tunatarajia kuyafanya. Kikubwa katika kata yetu kuna utulivu mkubwa wa kisiasa ambao unamwezesha viongozi wetu tuliowachagua kiserikali, diwani, mwenyekiti wa mtaa, mbunge, kutimiza wajibu wao vizuri katika kuletea wananchi maendeleo yao. Leo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono na kutuletea miradi mikubwa ikiwemo kituo cha afya. Mbunge wetu Jerry William Silaa kwa kufanikisha kupeleka maombi yetu na kupata hicho kituo cha afya kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani wetu Bwana Shabani Musa Maulid. Kwa hiyo ukiona kwamba hospitali inajengwa kwenye sehemu ambayo hakulikuwa hakuna kituo cha afya, ina maana tunajali afya za wananchi wetu, tunajali afya za wakazi wetu. Kwa hiyo afya za watu zinaenda kuimarika, kwa sababu walikuwa ukitoka hapo waende Kajiungeni ama waende Gongo la Mboto ama waende Kinyerezi ambapo ni mbali na eneo lilokuwepo. Gharama tu yenyewe ya nauli ya kwenda kufika huko na usafiri huko, sasa tuna usafiri wa umma zaidi ya pikipiki ama gari binafsi ya kukodi au bajaji, mtu anakodi gari mpaka shilingi 30,000, hajapata huduma bado ya afya. Lakini kwa sasa hospitali inaposogea karibu atatumia shilingi 2,000 ama 3,000 ama hata muda mwingine ataweza kutembea kwa miguu akafika kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo tunaboresha afya za watu ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Winnie Charles Nyangalima, ni mkazi wa Bangulo hali ya hewa. Na katika ajenda ambazo Mheshimiwa diwani ameziongea leo, tumeziunga mkono 100% na maoni yetu sisi tunasema pale alipoishia diwani, kwa mfano kama barabara ya kutoka Kifuru mpaka Pugu Mnadani, tunaomba imaliziwe, itekelezwe kwa kiwango cha lami. Hilo ndio ombi letu kubwa wakazi wa hali ya hewa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota.
Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.